E bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii na kurushia update na info zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Leo tupo na mwanadada ambaye ana story ambayo yeye alikwenda kwa mganga pamoja na mume wake kwenda kutafuta utajiri, mambo ya pesa. Sasa atatuelezea kiufasaha ni namna gani walikwenda huko na walipewa masharti gani ambayo mpaka sasa hivi anataka kushare na wewe uweze kufahamu kisa cha maisha yake pamoja na mume wake. Atatuambia. Dada, ningependa uweze kujitambulisha, unaitwa nani?
Naitwa Amina,
Amina. Amina, mkazi wa
mkazi wa Kihesa.
Kihesa. Dada, tungependa uanze historia yako, ilikuweje mpaka wewe ukafikiria kwenda kwa mganga mtaalamu kwa ajili ya kwenda kutafuta utajiri wewe pamoja na mume wako kama ulivyotueleza hapo awali?
Kwanza maisha yalikuwa magumu sana, tulikuwa tuko tunaishi Bagamoyo huko na mume wangu ambaye anaitwa Fredi. Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu sana, magonjwa hayatuishi, watoto wanalala njaa kawaida. Maisha kiukweli mimi nilikuwa nimeyachoka, mume wangu pia ameyachoka. Hata tukifanya nini, tukilima hatupati. Basi siku moja mume wangu akaniambia twende kwa mganga. Mimi nikakataa. Akawa kila siku ananibembeleza, ananibembeleza, ananishawishi twende, tutafanikiwa, mbona watu wanafanikiwa tu. Basi
Hebu nikukatishe kabla hujaendelea na kisa chako. Wakati huo tayari na mume wako mmebarikiwa kuwa na mtoto au mlikuwa hamna mtoto?
tulikuwa tuna watoto wawili.
Na watoto wawili. Ehe, tuendelee na story.
Basi siku moja nikakubali. Huko huko Bagamoyo kuna mganga huko milimani. Tukawa tumeenda, yule mganga akatuambia kwamba haina shida, sisi kwa muda huo yeye alikuwa hahitaji hela, ila tutampelekea shukrani baadaye tukifanikiwa. Akatuambia turudi tu nyumbani, ila njiani tutakaporudi kuna mzigo tutaukuta tuubebe tuupeleke nyumbani. Kwa hiyo tukishaubeba huo mzigo twende tukauweke, tukaufungie kwenye chumba siku 7. Basi tukaanza kurudi nyumbani.
Hapo nikurudishe nyuma kidogo hapo, mzigo yani waelezee mzigo gani?
Kwa huo muda sio wenyewe hatukujua mzigo gani. Yeye alisema tuko na mzigo, tunaporudi nyumbani tutakutana nao njiani, tutaukuta tu njiani tuubebe. Basi tukasema sawa.
Nikukatishe, ina maana kutoka ambapo nyie mlikuwa mmetoka mpaka kwa mganga hakuna usafiri wowote, na mngeukuta vipi huo mzigo unaomaanisha?
Hakukuwa mbali sana na
Naamini mlitembea kwa mguu yani.
tulitembea tu kwa mguu.
Ehe.
Basi wakati kweli tunarudi nyumbani tukawa tunaangalia angalia kushoto kulia, hatuoni chochote. Kushoto kulia, tulipofika katikati kama msituni hivi, tukakuta kuna kiroba hivi kirefu kimefungwa. Tukajua
Kiroba, unapomaanisha kiroba unamaanisha kwamba kitu ambacho kilikaa kwenye mfuko ambao una uwezo labda kubeba, yani ulikuweje, yani unaelezea kidogo.
yani kama ni kwenye mfuko kama hii mifuko wanayowekea mipunga nini, masalfeti yale. Basi mume wangu akasema utakuwa ndo ule pale, twende tukabebe. Basi kwenda kufika pale tukakuta kweli ni mfuko, ndani kuna maiti.
Una
Ndani una maiti.
maiti au mahindi? Maiti, mahindi.
Maiti yani marehemu. Basi tulivyo, mume wangu akawa anagoma kubeba, kwa sababu hata mimi nilikuwa natamani utajiri, alafu mimi ndo nikaa kama nina ujasiri sana.
Kuliko mume wangu.
Yaani tena mume tena ndio akawa anazingua kubeba.
Akawa kama anaogopa.
Sasa wewe uliweza kubeba vipi wakati mwanaume ndio mwenye nguvu, au mlibebania?
Ilikuwa maiti ya kijana tu mdogo tu. Kwa hiyo niliweza kubeba. Nikabeba mwenyewe mpaka nyumbani. Tukafika kwenye hicho chumba kweli nikafungia. Nilipofungia baada ya siku 7 nilirudi kwa mganga, aliniambia nirudi tena afu ndo nirudi kufungua kile chumba. Mume wangu akawa anatangaza tangaza kwa watu kwamba kuna kitu mke wangu mimi analazimisha tufanye. Yaani tena kanigeuka tena yani. Kwamba alivyoona ile maiti akawa kama amechanganyikiwa sijui. Basi mimi nikaenda kumwambia mganga, mbona kama mume wangu anataka kunitangaza? Maana akawa kama hasemi ila anataka kusema. Tumefanyaje? Mganga yeye alichoamua alimuua tu mume wangu.
Kwa hiyo ina maana mume wako akaondoka, yani kwa sababu akawa anatangaza.
Yaani alienda kumwambia nani kaka yake kwamba mimi nataka nimpe talaka mke wangu, kuna vitu anafanya mimi sijaridhika. Sasa shemeji mimi akaja kuniambia, kwani nimefanyaje? Mbona mume wangu kama anataka kuniacha? Mimi nikamwambia mimi sijui. Lakini mume wangu akapotea kama siku 2 hivi nyumbani, simuoni. Yaani akawa kama amekimbia nyumbani anaogopa.
Hebu nikuulize baadhi ya maswali hapo ili tupate kuelewa vizuri. Umemaanisha kwamba mume wako ina maana akawa hataki kile kitu ambacho mmeenda kwa pamoja kwenda kukifanya ili mfanikiwe, si ndio? Wakati huo wewe sasa ukawa unambembeleza kwamba oh, vipi mbona umebadilika, si ndio? Kwa hiyo moja kwa moja ukawa unambembeleza ili asije akavujisha siri, au ulikuwa kuna namna nyingine unaogopa wewe?
Ndio, kwa sababu tayari tumeshalianza hilo swala na mganga alisema hivi kwa sababu tumeshaenda wenyewe na tumeshapewa hilo sharti, hatutakiwi kurudi nyuma tena. Yaani tunataka tuendelee tu. Yaani kila tutakachoambiwa tufanye. Kwa hiyo nikamwambia sasa mume wangu, huoni kama itatuletea matatizo kama tutaachana hili swala? Tubebe tu hii maiti. Lakini yeye siku hiyo alikataa. Mimi ndo nikabeba nikaenda nayo nyumbani, nikaweka kwenye kile chumba. Basi mume wangu mimi baada ya siku 2 tu nikasikia kwamba amekufa, sijui huko msituni kajinyonga.
Ina maana baada ya siku mbili alikuwa ametoweka kabisa nyumbani.
Ndiyo alitoweka, sikujua alikoenda.
Hizo siku mbili ulikuwa hujakutana naye?
Ndio tukawa namtafuta tafuta namtafuta, ndo tukaja kukuta amejinyonga porini.
Au ni namna gani ambapo mganga aliweza kutambua kwamba oneshi ushirikiano? Ulirudi tena kwa mganga au ilikuwaje?
Ndio nilienda kumwambia mume wangu, mbona kama anataka kusema tufanyaje? Akasema hilo niachie. Kumbe hiyo niachie ndio hivyo, akawa ameamua tu amue. Naona ndio ilikuwa hivyo tu akaamua.
Kwa hiyo niachie tu, moja kwa moja akaamua kufanya hivyo. Ulijisikiaje na ulichukua hatua gani?
Kwa sababu nilikuwa nampenda mume wangu kweli nilijisikia vibaya. Lakini pia kwa sababu nilikuwa ninahitaji maisha mazuri, nikasema sawa, sasa tungefanyaje na yeye alikuwa hataki. Na mimi kuishi maisha magumu nilikuwa nishachoka. Ndio maana nikaamua tu haina shida iwe hivyo. Mimi kile chumba kweli sikufungua. Baada ya siku 7 zile nikaingia ndani nikakuta magunia, lile gunia lile limebadilika limejaa hela.
Gunia ambalo lilikuwa na huyo nani mtoto?
Ndio. Ndio limebadilika limekuwa limejaa hela. Hadi yani nililia sana siku hiyo, nikasema mume wangu angevumilia, kumbe tulikuwa tunakuwa kweli matajiri. Basi nilivyoona hivyo nikahama pale kijijini, maana kila mmoja akawa ananiona mimi kama ndo nimesababisha mume wangu afe.
Wanakijiji au wananchi walijuaje kama wewe umehusika kwa kuwa ilikuwa siri, au waliweza kuzungumza chochote?
Ndiyo, kwa sababu yule kaka yake alishaenda kuambiwa kwamba mbona mke wangu mimi simuelewi, simuelewi. Alafu baada ya siku 2 ikaonekana amejiua, ikaonekana mimi ni sababu. Alafu pia baada hapo nikaonekana kwamba nina hela, nimepata wapi ghafla. Kwa hiyo watu wakaunganisha matukio, Ikaonekana mimi ndo nimehusika.
Hizo pesa ambazo wewe ulivyoingia kwenye hicho chumba ukazikuta, ulianza kuzitumia hapo hapo kijijini au ulivyochukua hatua ya kuhama?
Nyingine nilianza kutumia hapo, nilinunua mashamba pale, wakawa wanashangaa mimi mfukara, mimi nimepata wapi hela ya kununua shamba, wakati hata hela ya kula tu nilikuwa sina. Kwa hiyo ndo hapo maswali yalipoanza. Kwa hiyo nilipoona wananiandama nikaamua kutoroka, nikakimbilia Dar es Salaam. Nikaenda kule nikawa naishi kule maisha tu mazuri. Yaani nikawa tunaishi maisha mazuri. Baada ya muda nikawa hata mambo yangu tena hayaendi. Hela kama zinakuwa zinaisha na tokewa na mume wangu yani kama msuka unanitokea mume wangu, unataka kuniua, unanitishia. Ikabidi nirudi kwa mganga.
Ulikuwa unatokea katika staili gani? Maana watu wengi wanajiuliza hivi vitu vinatokea vipi, wengine huenda hawajai kukutana navyo. Anatokea mtu live au inakuwaje mpaka anatokea?
Yaani kama nimelala, nikishtuka hivi nakuta nimelala naye, yuko pembeni yangu.
Yaani umelala hapo hapo, ukiamka unamkuta amelala, unamshika au inakuwaje?
Usiku kumshika siwezi. Yaani tu nashtuka namuona yuko pembeni yangu pale, ananiambia maneno anapotea.
Ehe, ni tukio la ajabu. Ulikuwa unachukua hatua gani unavyokutana na mauzauza?
Kwa kweli hata watu ambao nilikuwa nakaa nao pale nyumbani kwa wananishangaa sana. Maana nilikuwa natoka mbio mpaka sebuleni kule naamsha watu. Wanaanza kunishangaa vipi? Yaani hata kusema nashindwa, naambia tu nilikuwa naota. Basi narudi kulala tena, yaani hivyo.
Kwa ulikuwa unashindwa hata kumkaribisha mmoja wapo, labda uweze kumpa labda kusaidia kimawazo, pengine wewe akili yako ilikuwa tayari imedoubt.
Sikuweza kwa sababu nilikuwa naona kama ni siri yangu. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo ndo nikaamua tu nirudi kwa mganga nimwambie mbona huyu anaanza kunisumbua na nitokea tokea. Akaniambia hiyo kafara yake imeshaisha, nataka nitoe kafara nyingine. Akawa ananiambia nimtoe mwanangu wa kwanza.
Hapo sasa ukafanyeje?
Kiukweli nilikataa. Nilikataa, akawa ananilazimisha, ananiambia kama sitaki kumtoa basi nitakufa mwenyewe. Na pale pale tu wakati nipo akawa ananionyeshia jinsi mwanangu kule anavyoumwa, ananiambia usiku wa leo mwanao ndo atakufa.
Wakati huo watoto ulikuwa wapo sehemu gani, nyumbani au shule?
Na walikuwa nimewaacha Dar es Salaam.
Soma shule za gharama, pesa za kutumika.
Ndio. Ndio.
Pole sana dadangu. Kwa hiyo ukafanyeje hapo? Ulichukua hatua gani sasa?
Ikabidi kuna rafiki yangu mmoja nikawa nimempata ambaye yeye kidogo alikuwa anasalisali. Nikampigia simu wakati niko huko kwa mganga.
Yaani ulikuwa kwa mga?
Wakati nimerudi Bagamoyo kwa mganga, na yule mganga ananiambia kwamba lazima mwanangu na yeye afe ili kafara yangu iendelee, nipate niendelee kuwa tajiri vile vile, maisha yangu yaendelee kuwa mazuri vile vile. Kwa hiyo inabidi huyo mwanangu naye afe. Na akawa ananionyesha jinsi anavyoumwa, na kweli alikuwa ananipigia simu, mtoto anaumwa, tuko hospitali. Akaniambia ni kwa hiyo usiku huu hautaisha, lazima mwanao utakuta ameshafariki, kwa sababu wewe mwenyewe kutoa kwa hiari yako hutaki. Basi mimi nikawa nimempigia yule rafiki yangu, nikawa nimemuelezea.
Pole sana dada, tunaona kidogo na majonzi jamani, kama unavyoiona story anavyosimulia dada yetu. Kwa hiyo atulie tulie kwanza, tutaendelea na story kipande cha pili ambacho utakipata moja kwa moja kwenye channel hii wakati ametulia. Kwa hiyo kikubwa zaidi unatakiwa usubscribe ili kupata kipande cha pili. Asante.